The problem is not me. The problem is maybe you. Because I don't know the reason why you went away from me. Maybe my ignorance, I feel that is the problem. Then you would say that I should prepare myself for your decisions. Your silence to me is a rope that is slowly loosening. I wish I could sit with you again so we can talk again. If there is a chance to fix it, let's fix it, or teach me how to forget you.
Jamani, ya mapenzi ni mazito haya. Mtasimulia wajukuu zenu. Haya bwana, tusipoteze muda. Tumeshamuona shemeji wa taifa, shemeji wa kimataifa, eh? Sasa bwana shemeji, Sisi tunataka kujua, au hapa birthday girl wetu anataka kujua kama unampenda kweli, eh? Sasa tutakuwa kuna game tatu ambazo unatakiwa uoneshe kama kweli unampenda Malaika. Sasa game ya kwanza, niko hapa, niambie.
Sijui, lakini hii ni kubwa sana kwangu Malaika. Kila kitu kwenye mwili wangu kinasherehekea furaha iliyojaa na kuzunguka moyo wangu. Natamani ninene kwa lugha, niongee lugha ya rohoni, kukuambia ni jinsi gani nakupenda Malaika. Lakini naona bado haitoshi. Yaani haitoshi Malaika. Kwa jinsi ninavyompenda Malaika, ni maamuzi ya kuvunja sheria zote za vikao vya wanaume. Ni maamuzi ya kutoka nje ya mfumo dume. Ni ubushoke mbele ya macho ya wengi. Lakini mimi yote hayo nimeyakubali. Ihali moyo wangu kwake u mahali salama. Nakupenda sana Malaika.
Jamani Malaika, kwa kweli unapendwa sana. Yaani jamani, unapendwa sana. Jamani, Mungu nionekanie, nionekanie na mimi baba. Haya bwana. Sasa hatua inayofuata, kama kwa unanipenda basi nioneshe. Go Kevi, go, go, go Kevi, go, go, go Kevi. Go Kevi, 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 go Kevi. Bwana, katika ujana wangu jamani, nimeona mkaka amependa. Yaani sijui kuna kitu. Bwana Kevi, nakutakia yani baraka katika mahusiano yako, yani kila la heri. Yani wewe ni mwanaume, alafu sio mwanaume tu, ni mwanaume kamili. Tusipoteze muda jamani. Sasa tuende kwenye game ya mwisho. Sasa game ya mwisho bwana Chibaba inakutaka wewe uweke pua yako chini hapo, uiburuze mara tatu. Yaani hii ni ishara ya kumuonesha malaika kwamba unampenda, yani uko tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Buruza pua chini bwana. Mapenzi hayo.
Unatuzalisha wanaume ujue. Kevin. Oya.
Hakuna mapenzi ya namna hiyo bwana Kevin.
Niache bana. Nini Chichi? Wewe unafanya nini tena?
Nafanya nini? Wewe uone unavyodhalilishwa. Hivi mwanamke kweli anayekupenda anaweza karuhusu ufanywe vile? Alafu mimi nilihisi haya mambo. Nyoka siku zote atabaki kuwa nyoka. Hawezi kuwa mjusi. Malaika si ndo anakukataa kila siku huyu. Tena asichague majibu mabaya ya kukujibu. Inawezekana vipi akualike katika birthday yake? Tena wewe uwe kama mpenzi wake.
Nikiulizwa nini nimependa leo, nitasema kiuno. We kaka una mauno. Hey. Haki ya Mungu. Sijashikiwa akili na wala sijashauriwa na mtu yote kufanya hivi. Raundi hii nilitaka kutumia vitendo zaidi. Kelvin, mimi na wewe tupo kwenye madaraja mawili tofauti. Hebu Kelvin, jiangalie. Umekuja hata kipaseli cha chips kina nafuu.
Alafu angalia gharama hiyo. Haujui hata chupa moja ya waini inauzwaje. Alafu unataka mimi nikutambulishie kama boyfriend wangu. Umechanganyikiwa wewe. Naomba unisikilize. Nataka leo iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia. Nataka hii iwe funzo kwa ving'ang'a wote. Ujikune unapoweza. Sawa baba? Nuksi mkubwa wewe.
J, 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 oh, J, oh, oh. Usizani kama nakuchukia, ila futa no kichwani mwangu najirudia, moyoni mwangu upo, ishapa kwa Mungu nitatulia, na wewe hapo, na wewe hapo.
Oh, baba. Shikamoo.
Marhaba. Karibu.
Asante baba.
Nilikuwa nimejisemea kimoyomoyo kwamba sitapata lepe la usingizi hadi tuonane kwanza.
Niko hapa baba. I'm here.
Si ndo nasemaje lakini?
Hey, baba, mcheshi sana.
Umeona eh?
Ni mcheshi sana. Kiukweli amenipokea vizuri. Amenipokea vizuri sana na nimefurahia kila nilipokuwa naye.
Naam.
Amenitembeza, nimejionea mwenyewe uzuri wa Tanzania. Kweli wanasema tembea ujionee.
Kabisa. Maana mazingira ya nchi yetu hivi sasa ni tofauti na mwanzo yalivyokuwa yapo.
Ni kweli, ni kweli.
Tanzania kunapendeza.
Nimejionea baba.
Naam. Vipi, kuna chochote cha ziada ambacho umekipata?
Chochote kipo, lakini nasikitika kuwa sijapata habari kamili itakayotupa picha ya wapi pa kuanzia. Kwa juhudi za bamdogo Sindo tulifanikiwa kujua kijiji alichohamia mzee Nondo.
Sawa kabisa.
Lakini kwa bahati mbaya tulikuta hadithi yake tu, yeye hatukumkuta.
Kivipi tena?
Inasemekana kuwa alikuwa anasumbuliwa sana na TB, na hiyo ndio ilikuwa sababu ya kifo chake.
Nondo kafariki.
Baba, ina maana baba hauna hata picha yake au labda hata kumbukumbu ambayo tunaweza hata tukawapa wachoraji wakachora, huenda tunaweza tukapata hata image. Dad, are you okay? Are you okay?
Hebu kanipatie zile dawa zangu kwanza.
Okay. Okay.
Sasa matunda yote hayo unafutulisha mama.
Baba we. Nataka nikutengenezee hiyo ngozi unawili mpaka wanawake wako wakusahau.
Sasa mimi muda wote nimekaa hapa. Najua kinaanza kuja chakula. Wanaleta matunda ya nini sasa?
We tulia, nataka nikung'arishe uwe kama kioo.
Kenny, naota ama ni maigizo haya yanayoendelea mbele ya macho yangu? Huyu ni nani mwenye mamlaka ya kuvaa t-shirt niliyokununulia kwa pesa yangu mwenyewe? Ni nani huyu?
Lakini Loveness, haya mambo yanazungumzika. Tutaongea tu.
Ina maana hujasikia swali? Kenny, mimi ni mama yako,
Naam. Hapana.
dada yako?
Hapana.
Sogea hapa.
Lakini Aisha, unajua.
Nikufuate? Kiss me.
Naam.
Nyoko, hujanisikia? Haya sasa. Najua umeshajua mimi ni nani ambaye ninavaa tisheti zako ukiwa haupo. Sasa basi, kirafiki kabisa, naomba utoe hizo kwato zako hapa. Tunataka kupata dina.
Happy birthday Malaika. Nakutakia kila la heri kwenye safari yako ya uzee. Huyu ni Zamda huyu. Yaani huyu mpuuzi ananiambia eti safari ya uzee.
Kusemwa nasemwa sana na wasikia kuhusu kipaji na Mola kanijalia. Kusemwa nasemwa sana na wasikia kuhusu kipaji na Mola kanijalia. Nikipata na kula nao na kumbe ndo wabaya,
Maya, ina maana una wivu na mimi au nakukwaza?
wapate wao mimi nikose.
Maya, naongea na wewe.
Siku zote nilizomuona Kelvin kwenye maisha yako, alikuja kukuambia na kukuonesha jinsi gani anakupenda.
Here we go again.
Kwa jinsi ninavyompenda Malaika, ni maamuzi ya kuvunja sheria zote za vikao vya wanaume.
Ingawaje haijaandikwa kila anayekupenda lazima akubaliwe, lakini sikumbuki kama kuna siku ashawahi kukutukana au kukudharau kiasi kwamba wewe umlipe haya. Hivi uko serious kabisa eh?
Ni maamuzi ya kutoka nje ya mfumo dume. Ni ubushoke mbele ya macho ya wengi.
Ina maana muda wote huo umekaa unafikiria huo upuuzi? Okay. Kwa hiyo labda ulikuwa unataka niite matarumbeta, niite na bendi, wampigie melodi nzuri, wamwambie hivi, huyu mwanadada hakupendi, si ndio? Ngoja nikwambie kitu. Mi najua hakuna namna nzuri ya kumfikishia mtu ukweli. Nilichofanya kwa Kelvin kimetoka ndani ya moyo wangu. Kelvin amezidi kuwa king'ang'a. Na wewe usiniharibie mudi sasa hivi, usinivuruge kabisa.
Sawa, lakini mimi Malaika nakuhakikishia hautokuja upate mwanaume kama Kelvin. Never.
Sawa Mungu.
Najua mwenzangu, karibuni utatoka hospitalini. Ukitoka tafadhali. Oe, nani kakuambia usimame?
Tulia basi.
Nani mzee wako?
Sasa utulie. Oya we Kevi.
Ngombe endesha taratibu.
Kevi. Tulia basi we mzee.
Mwenyekiti, mwambie mjumbe mwamba kafika.
We mzee tulia bana.
Wewe nani wewe nani?
We Kevi.
Unajua
We Kevi. Tulia basi mzee.
babu
Kevi.
Msaidie kujishusha.
wewe. Nani kakuambia usimame? Nani mzee wako? Endesha mja wako unajua ndio mwambie balozi.
Baba.
Wewe ni mimi
Msaidie kumtoa.
unanipeleka
Tulia basi mzee, ushafika nyumbani.
unanipeleka wapi mimi? Eh? Unanipeleka wapi? Unanipeleka
Oya mzee. Leo haiwezi kuwa kama siku zote. Huyu mzee ni mtu mbali kinoma mwanangu.
ayo, mimi uambie endesha meli twende. Sasa naye ataendesha meli. Unanipeleka wapi? Unanipeleka wapi? Unanipeleka wewe? Wewe takulani mimi wewe. Pumbavu kabisa. Wewe. Nikamjue nini?
Tena upumzike mzee.
Nishakwambia sitaki.
Usiku.
Usiku na nini usiku? Wewe usiku na kuhusu nini?
Makelele ya nini sasa mzee wangu usiku jamani, watu kila mtu anatusikia sisi.
Wewe kuna nani today? Wewe unadaiwa na nani?
Mzee ukae.
Nani nakudai? Kivi? Usiniingilie kwenye hisia zangu.
Tulia baba, pumzika kwanza. Tulia.
Mimi nakwambiaga mara zote sitaki. Unanitesa sana Ken.
Tesa vipi baba? Pumzika kwanza mzee wangu, sawa? Hapa kelele ya nini? Kila mtu anatusikiliza sisi mzee wangu. Usiku sasa tumepumzika.
Kila mtu kuko wake. Kuko wangu mimi Mimi niko kwangu.
Taratibu sasa. Taratibu. Taratibu. Lala bana, upunguze makelele yako. Pumzika baba.
Binti Maringo.
Wewe Kevi, mimi sio sungusungu wako babu, sawa? Njoo nipe mimi hela niondoke mwanangu. Ah, Kevi. Sasa sikia nikwambie mwanangu. Mimi nitaacha kuwa nakusaidia sasa hivi. Umenielewa? Huyu mzee nimemtoa mbali kinoma babako, mimi nimemtoa mbali kinoma mwanangu. Eh? Na kama nisingepata mimi leo, kesho asubuhi tungekuwa tunaongea mambo mengine sasa hivi.
Basi hamna shida bro. Pia asante sana kwa msaada wako.
Hey, kuna nini? Kwa nini unalia? Loveness, hembu relax, then tell me. Unalia nini?
It's Ken again.
Amefanyaje?
Nimemfumania tena Chela. This guy is gonna kill me. Why kila siku mimi? Najaribu kumwonyesha mapenzi lakini ananijibu kwa matukio mazito. Kosa langu nini? Can you imagine? Nimetoka home now, nikasema nije kwake kumsurprise. Matokeo yake nimejisurprise mwenyewe. Nimemkuta na mwanamke na mbaya zaidi. Wamekiss mbele ya macho yangu.
Oh my God, baby, sorry. Pole sana kipenzi changu. Upo wapi nao? Utaweza kudrive?
Sitaki tena kukusikia unaniambia Kenny ni mwanaume sahihi kwangu, sitaki.
Loveness, uko sawa. Nachotamani kwa sasa ni wewe kufika nyumbani salama. And please, ukishafika naomba unipigie, sawa?
Vipi, umekumbuka kuniwekea vile vitu sio?
Kama kawaida yangu baba.
Maana kwa kusahau sahau.
Daddy, good morning.
Morning. Hivi mwanangu mimi yuko wapi?
Nani? Loveness. Yaani kama ulikuwa kwenye akili yangu hata mimi najiuliza. Ngoja nikamwangalie. Love. Loveness. Haya. Una nini? Mbona uko hivyo?
Pole mdogo wangu, nilishawahi kuwa kwenye hali kama hiyo, hivyo najua ni jinsi gani viatu vyako vinavyokubana.
Nilikuwa zaidi ya punda kwake. Alinipakia mizigo ya Scania juu ya mgongo wangu, nikaibeba nikidhani dunia ya mapenzi ndivyo inavyotaka niwe. Nahisi kupagawa Dastela, nachanganyikiwa. Nawaza nilipomwambia nampenda, akanijibu ananipenda pia. Alikuwa anamjibu nani? Akili yangu inaenda mbali zaidi. Kumbe kipindi chote tulichokuwa pamoja ni kama nilikuwa namkumbusha tu kuhusu mwanamke anayempenda, na sio mimi, sio mimi Dastela.
Pokea simu. Loveness, pokea simu.
Hi Loveness. I'm sorry. Na najua nimekuumiza sana. Na hata maneno yangu kwako ni kama vile hakuna kitu anafanya. Naomba nikuone please. Nitakuelezea kila kitu Loveness. Please, please. Naomba nikuone. Nakuruhusu nipe adhabu yoyote ile. Nakuruhusu niite vyovyote vile, lakini baada ya kuonana na kuzungumza. Please.
Nimetoka kumsikia mwanaume ambaye anajua kuwa anapendwa, mwanaume ambaye anajua kwa kipindi hiki msamaha ndo kitu pekee kinachohitajika. Mwanaume ambaye anajua mwanamke wake moyo wake ni dhaifu kiasi gani, hivyo mkikutana uso kwa uso, basi hautoweza kujizuia kwake. Loveness, nataka ukamshow Kenny kwamba wewe ni mwanamke uliobeba mapenzi ya dhati na si dhaifu. Nataka ukamshow kama ilivyokuwa nyama kwa nyama, basi leo macho kwa macho, wewe ni jasiri kiasi gani. Nataka ukamshow leo ukigeuza kisogo, basi umefuta kila kitu kumuhusu.
J, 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 Oh, J, oh, oh. Usizani kama nakuchukia, ila futa no kichwani mwangu najirudia, moyoni mwangu upo, ishapa kwa Mungu nitatulia, na wewe hapo, na wewe hapo. Kinachoniumiza tumeyapanga mengi,
Okay.
Le véritable amour ne meurt jamais. Je prie pour ne pas mourir pour toi.
Ah, ndo lugha gani hiyo?
Nikwambia utaelewa Kifaransa.
We, ina maana gani hiyo?
Mapenzi ya kweli hayafi. Naomba nisife kwako.
Hata kama sipo na wewe, ila moyo wangu bado upo na wewe. Hata kama sipo na wewe, ila moyo wangu bado upo na wewe.
Nitakachokizungumza yawezekana kisikupendeze. Ila unajua usiku wa jana ulikuwa mgumu sana, lakini mzuri kiupande wetu, hasa kwako Kelvin. Na sio kwamba nashabikia ama sijaguswa, la hasha. Ila sembuse kile kilichotokea kinaweza kuwa mwanzo wa kukukomboa Kelvin katika huo utumwa wa mapenzi ambao ulikuwa unaishi nao wakati wote. Waswahili wanasema usimshauri mtu katika mapenzi, ila mimi nilishindwa. Nilishindwa kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Kwa hiyo sikujali chochote kama ungenichukia au labda ungeona nina chuki na wewe mwanamke wako.
Sidhani kama nakuchukia, ila futana kichwani mwangu najirudia.
Unajua kwa nini? Kwa sababu mimi nilikuwa nje ndio nilikuwa naona mchezo unavyoendelea. Najua na naelewa unavyompenda Malaika, na wallahi nakuapia, tungeashuhudia mapenzi ya riwaya kama moyo wako ungekuwa pacha na moyo wake.
Oh, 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 oh. Mm. Samaki machozi yangu baharini, mangapi nimeyafukia chini. Bahati nimepoteza sijawini, nafasi nimetubu muumini, nimeamini kwamba ng'ombe masikini hazai. Nimeamini kwamba mimi nawe bye bye. Ah, nimeamini kwamba ng'ombe masikini hazai. Nimeamini kwamba mimi nawe bye bye.
Karibu.
Are you okay? Hey, hey, bas, bas. Bas, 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 it's okay. It's okay. Sawa. Niko hapa kakako. Sawa eh? Kuna shida gani? Niambie kuna shida gani? Eh? Listen. Ongea na mimi, sawa? Wewe ni dada yangu na mimi ndo kaka yako, sawa? Kama kuna shida yoyote mimi na wewe tunapaswa kuzungumza. Okay? Niambie kuna shida gani? Basi. Shh, basi. Inabidi tuongee, sawa? Yeah.
Sema mapema singeidhulumu nafsi, meneja kilema magongo metupa basi.
Kelvin,
Nimeamini kwamba ng'ombe masikini hazai.
labda nikwambie kitu.
Moyo hauzuiliwi kupenda, lakini haimaanishi una haki ya kupata kile unachokipenda. Alafu mbona hii ilikuwa wazi? Yaani hata kijana asiye balehe alikuwa na uwezo wa kuona kuwa Malaika hakupendi, Malaika hakutaki.
Najaribu tu kuwa mkweli Chichi. Hakuna siku ambayo umewahi kunishauri vibaya kuhusu Malaika. Binafsi yangu nimekuwa nikijiapiza mara kadhaa kuwa sitaki kumuona tena. Sitaki kumpigia simu wala kumtumia message. Message ambazo najua hazitajibiwa. Simu ambazo najua hazitapokelewa. Lakini sijui hata nini kinatokea hapa katikati yani. Yani katikati ya usiku natoka hapa naenda nyumbani kwao, dirishani kwao, ili mradi niweze kusikia sauti yake tu. Sauti yake. Sauti ambayo muda huo kuna wanaume wenzangu wanaambiwa I love you too. I miss you. Good night baby. Hata sielewi Chichi.
Ni kitu ambacho unaweza kushare na mimi.
Sitakuwa comfortable, lakini ni heartbreaking. Siwezi kuelezea kwa undani zaidi, sijisikii vizuri.
Imetokea hivi karibuni.
Yeah.
It's okay.
Umerudi lini?
Jana usiku, na mtu wa kwanza kukuulizia ulikuwa ni wewe, lakini kaambiwa haujarudi. Sasa sijui mwenzetu siku hizi unafanya kazi za ulinzi ama umekuwa popo. Eti.
Ila ulinzi. Nilikumisi sana bro. Vipi lakini kila kitu kimeenda sawa? I hope umefaulu, maana baba amekuwa akikuombea sana. Na mara kadhaa amekuwa akionekana kama hilo ndio tumaini lake la mwisho.
Nimefanya kama alivyoniagiza, lakini sijafanikiwa. Na tayari nimeshamfikishia taarifa.
Hiyo ni habari mbaya sana kwake. Sijui, lakini mara kadhaa nilipokuwa naongea na baba, amekuwa akionekana kama ni mtu ambaye ana jambo ndani yake, au ni mtu niseme, sijui niwekaje, lakini ni kama mtu ambaye ameweka ahadi ya kutimiza lengo fulani. Kwa hiyo kushindwa kwako kutakuwa kumemfanya ajisikie vibaya sana.
Sijashindwa Loveness. Sijashindwa. Nimemfikishia kitu ambacho alitakiwa kufikishiwa. Alafu unajua kuna muda huwa naona kama baba naye uzee nao unamsumbua. Hivi unawezaje kwenda kumtafuta mtoto ambaye unasema ni wa kwako na huna kielelezo chochote? Tunawezaje kumpata?
Kelvin, muda una gharama. Tena kuna watu wanatoa hadi pesa ili kuupata. Wewe usije ukaruhusu kuupoteza muda tena kwa kitu ambacho una uhakika kabisa huwezi kukipata. Alafu we Kevin, mbona handsome sana? Yaani mwanangu uko sawa. Kama Tanzania hii italeta mashindano ya wanaume handsome wenye mionekano. I say, oya, hiyo tuzo unaondoka nayo mapema. Wewe nakuona hapa. Hapa. Juu. Na nikwambie, mimi namuona Mwanamke fulani malkia mrembo, hey, yuko sehemu anakusubiri. Yaani yeye Mungu amemuumba kwa ajili yako ke. Na huyo akikupata, hey, oya, yaani atakufanya wewe kama mfalme yani. Si tutaogopa kwa sababu atakupa heshima ambayo yani watu wenyewe wakikuona sema oya huyu nani? Oya huyu rais, unaelewa? Yaani heshima fulani hivi, unaelewa sijui. Yaani hapa ndani utakuwa ukikaa nyimbo zinazunguka kwenye akili yako. Milindimo ya sauti unaisikia kwenye akili yako. Unasikia ngoma inakwambia kila nikikuona najiona fala, ndo nilikuwa nalia kisa wewe, nakonda mbwa wewe. Nilikuona najiona fala, ndo nilikuwa nalia kisa wewe, najiona mbwa wewe. Nikikuona najiona fala, linakuwa linalindima tu ile, nikikuona najiona fala.
Mimi niseme asante sana Chichi. Asante kaka. Sijui hata niseme nini kaka. Sijui niseme nini, lakini umekuwa na mimi bega kwa bega. Hujawahi kuniacha. Sijui hata nikulipe nini yani. Sijui.
Wewe! Sikia sasa. Kama unataka kunilipa mimi sihitaji. Hayo malipo yako na huyu Kigagula, mimi majina mengi nishampa. Kigagula, Cheusi, Mangala, mbaya, fi. Wewe anachokusumbua nini? Mtoto mzuri anakuja namuona Mwarabu huyu hapa mbele, mtoto kajaa yani. Yaani uko sawa mwenyewe kitu macho ndio Kevi kapata malkia.
Kwani ulienda kumtafuta kwa nani hasa?
Nilienda kumtafuta mzee mmoja hivi. Anaitwa Mzee Nondo. Yeye ndiye kaka wa mwanamke ambaye baba alizaa naye. Kwa kifupi, yeye ndo angeweza kuunganisha doti na kutuelezea kuwa marehemu dada yake alienda kuishi wapi baada ya kuolewa. Lakini kwa bahati mbaya nimekuta jina tu, yeye alishafariki.
Hiyo ni mbaya sana you say. Unajua naona kama jitihada za mzee kumtafuta mtoto wake zinaenda kombo.
Loveness. Lakini pamoja na yote, hii ni nzuri kwetu.
Kivipi bro? Sikuelewi.
Unajua siku hizi wewe umekuwa kimbelembele sana wewe. Na kutizama namna ambavyo umekuwa kimbelembele sana. Hivi huyu mtoto mzee akipatikana, huoni hatari itakayojitokeza?
Unajua bado unaniweka njia panda. Sikuelewi kaka.
Huwezi kunielewa. Bado upo usingizini.
Raymond.
Hii hapa hii. Sikia. Nikiulizwa umetoka wapi sikumbukio. Nikiulizwa umetoka wapi sikumbukio. Nachokumbukaga ulikuja tu ukateka hisia, nyota ya mapenzi nikasafiria. Tunaokupenda ndo tunaumia, ulipokwenda mimoyo
Kinachokuchekesha ni?
Hii. Yaani huwezi amini. Leo Raymond amenitafuta, ndo ananifanya nacheka cheka tu kama mjinga tu hapa.
Hongera.
Kama kweli mapenzi upofu. Huyo Raymond wako ushaimfumania mara kibao. Haitoshi, washakupiga humu ndani kama mpira kwenye kona vile. Lakini bado unamchekea tu. Yaani mimi nisiwe muongo. Nilifurahi siku ile ulioniambia kwamba mmeachana. Yaani nikaona Mungu amekuepusha kabisa ndugu yangu, lakini kumbe mwenzangu unafurahia ulivyotafuta. Unajua una mwenye bahati.
Asante kwa kujua kama mapenzi ni upofu. Ishia hapo hapo, hayo mengine hayakuhusu.
Ni kweli yanihusu. Lakini siku ambayo ukianza kulialia humu ndani na ukitaka mimi nianze kuubembeleza sasa, ndio utaona nitakachokufanya. Kama sijakugonga na gongo wewe mbwa wewe. Unacheka eh? Nitakufurahisha.
Ah, madamu we. Ah. Eh. Yaani madamu unavyopendeza hivyo yani. Madamu ulijajiza kweli wewe. Yaani madamu kama umeshushwa man.
Utanichelewesha bana na aina uongo wako. Gari yangu iko wapi?
Ah, madamu. Yaani kama nilikuwa naota kabisa, yani mizimu ya nyumbani kasema wewe kurupuka, amka man. Madamu leo anapendeza. Yaani ulivyopendeza hivyo. Nikaamka nalisafisha gari man. Limeng'aa, alafu lile gari kumbe ni jipya man. Jipya kabisa. Yaani hivi madam samani. Chakula mlenda. Yaani inateleza.
Kapelo, Kapelo, Kapelo. Umeamka na mimi leo. Hebu acha hizo tamthilia zako bana. Mimi so
Haki ya Mungu man. Yaani nikifuta najiona kabisa mimi najiona. Yaani hizi chunusi za umu. Madam, yani naona na manundu kabisa. Naona haya kabisa hata kuangalia. Na uniambiage kama na michununga man.
hujawahi kuishiwa vituko. Umepeleka wapi sasa?
Gari iko nje nikaona nikutolee kabisa man. Usije ukaikwangua na hivyo ulivyopendeza inakuwa noma afu tena. Si unajua man.
Nilikutuma. Mbona unapenda kujiamulia mambo we baba?
Madam, kuna wakati mwingine vishobo vinatakiwa kwenye. Si unajua tena nali wewe.
Toka hapa, nipe funguo. Utaongea hapa mpaka kesho tacho.
Hamna madam. Si unajua sisi wengine hapa tunavyojituma na ukijituma te.
Una lolote najua unachokitaka kwenda huko. Maneno mengi.
Ah, madam we. Hello. Madam. Jamani.
Malaika. Yaani hata kama moyo wako umekufa vipi juu ya Kelvin, yaani ukimuona unamuona sijui kama kitu gani vile. Hebu jaribu kubehave kidogo. Usimfanye mkaka watu wajihisi kukupenda kama amefanya kosa kubwa sana duniani. Yaani nisiwe muongo. Ulichokifanya jana sijakipenda, sijakipenda kabisa. Yaani nimekaa na dukuduku langu moyoni, nimeona bora nilitoe tu.
Hivi Maya, huyo Kelvin anakulipa? Maana sio kwa promo hizo. Yaani ukiinuka Kelvin, ukilala Kelvin, ukikaa Kelvin, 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 Kelvin. Huyo ndo nani Kelvin? Kelvin ndo nani? Ha? Sikiza. Mimi sijui nimefanya kibaya kipi. Lakini anatakiwa ajue kwamba nguvu anayotumia kunipata ndo nguvu hiyo hiyo ninayoitumia mimi ili asinipate tena. Upo?
Ni vizuri zaidi. Lakini labda nikwambie tena kwa mara nyingine. Haujawahi kuwa na mwanaume kama Kelvin. Na akili yako hiyo sasa ikinyooka ikakaa vizuri, utakuja kunielewa.
Ewe Maya, kuwa naye wewe. Kuwa naye wewe. Maana huo ubora wake si unauona wewe. Kuwa naye wewe, mimi simtaki. Maana yaani hivi kwani tumefikia mahali ya kulazimishiana mabwana? Binti, unaniuza? Unaniuza?
Sidhani kama nakuchukia, ila futana kichwani mwangu najirudia, moyoni mwangu upo, ishapa kwa Mungu nitatulia, na wewe hapo
Maya, unaenda wapi?
Nafikiri mnahitaji faragha kidogo.
Sina faragha kati yangu mimi na huyu Fedhori anayekuja nyumbani kwa watu bila miadi.
Kinachoniliza tumeyapanga mengi tu, mengi tu. Kama makosa yameshatokea tayari nimeshajua, na kilikosa na sitorudia, naomba nisikilize. Oh, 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 oh. Eh, eh. Nilikuumiza ndani ukakosa amani, naomba samahani, huruma yako netamani. Uje, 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 uje karibu tuongee, ngoja nikusogelee, nije karibu tuongee, mwenzako roho inauma, naomba unisamehe, uje tuendelee, penzi lisipotee.
So, niko hapa kuona ubunifu wa upangaji wa albamu mpya au niko hapa kujaji unaweza kupangilia mashairi kiasi gani?
Upo hapa kwa ajili ya kusikia msamaha wangu, Loveness.
Then go ahead. No more drama, Kenny.
Malaika, najua ndani ya moyo wako uwepo wangu ni kama limetajwa jina la Mungu katikati ya vikao vya Freemason. Lakini natamani ujue hii si kwa mapenzi yangu tena. Labda mimi ni mdhaifu, sikatai, lakini sio wa kushindwa kuelewa napoambiwa sihitajiki, sivutii, wala sitakiwi tena, Malaika. Isipokuwa natamani unitazame mimi kama mgonjwa, mgonjwa mwenye harusi wa mapenzi yako, Malaika.
Mimi naona niwache.
Maya, poza mavi.
I'm sorry kwa kilichotokea jana. Najua nimekuumiza.
Najua nimekuumiza. Sikupanga iwe vile.
Sikupanga iwe vile.
Jua jinsi gani ninavyokupenda.
Unajua ni jinsi gani ninavyokupenda. Kupitia wewe nimetambua furaha ya upendo wa kweli.
Nimejua ni kiburi changu tu.
Nimetambua ni kiburi changu tu. Lakini ukweli bila wewe mimi siwezi.
Uliongea vizuri sana Kelvin. Tatizo uzingatii maana. Uliposema kwamba uwepo wako kwenye moyo wangu ni sawa na kulitaja jina la Mungu katikati ya vikao vya Freemason, ulikuwa upo sahihi. Hata mimi natamani kuwa na wewe Kelvin, lakini utakuwa ni utafiti wa bure kabisa usiokuwa na matokeo, kuchanganya maji na mafuta.
Kenny, siko hapa kutaka kujua tumepitia ups and down ngapi kwenye haya mahusiano. Siko hapa kukusifu ni kiasi gani umeiteka akili yangu, hasa pale ulipokuwa unanikunja na kunifanya utakavyo, nami nikamaliza majina yako yote kwa kelele. By the way, siko hapa kukusifu baby. Una kipaji, utafika mbali. We ni msanii mzuri sana, unajua kupangilia mashairi yako and blah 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 blah. No, niko hapa kama kiumbe kipya kilichozaliwa kutokana na matendo yako,
Le veriente bon, amor ne morte, jamais je prie pour ne pas mourir pour toi. Unakumbuka
Le véritable amour ne meurt jamais, je prie pour ne pas mourir pour toi. Nikumbe utaelewa.
na nikigeuza kisogo leo na liwe funzo ambalo nimelilipia kwa gharama ya muda na pesa. Inatosha Kenny.
Lakini hujaniruhusu niongee Loveness. Mimi sikupanga iwe vile. Yule mwanamke nimeshaachana naye na unajua hilo. Ila jana alikuja kuniambia tu ni mjamzito ana mimba yangu. Na ndio ikawa sababu ya kumsikiliza. So hakuna kitu chochote ambacho kilitokea. Nataka nikuelezee kipi kiliendelea baada ya wewe kuondoka.
Zaa naye utanialika kwenye baby shower.
Samaki machozi yangu baharini, mangapi nimeyafukia chini. Bahati nimepoteza sijawini, nafasi nimetubu muumini.
yule malaika ndo aliipanda hii mbegu ya mapenzi. Yule malaika ndo aliyepalilia uaminifu. Basi yule yule malaika ndo mwenye mamlaka ya kulichoma shamba hili. Najua kila kitu kina mwanzo na mwisho, lakini tafadhali nakuomba usiuharakishe mwisho wangu, maana mimi bado nakupenda sana.
Je, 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 oh, Oh, oh. Usizani kama nakuchukia, ila futana kichwani mwangu najirudia, moyoni mwangu upo, ishapa kwa Mungu nitatulia, na wewe hapo.
Oh, oh, eh, eh. No, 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 no. Kazi yangu haielezeki, hata nikipambana bado hazikabibeki, na sikusoma mimi, sina vyeti, haya ninayoyapitia hayaelezeki. Oh, hivi na maana starehe aliumbiwa nani? Wenzangu wana enjoy tu, wangu mwaka shetani. Hivi na maana mimi ndo sionekani, nani wa kuniwashia taa? Labda niko gizani,
Hamna gari hapa.
Hamna gari mama hapo.
mapenzi naungua moto. Mungu nilindie baba yangu, uwakumbuke na ndugu zangu, na upambane na adui zangu.
Nani hujawahi kuwa hewani? Hey kaka. Samani. Samani dakika moja. Samani kakaangu, naomba unisaidie, gari yangu imekwama hapa. Kama kuna sehemu kuna gereji karibu hapa naweza kupata msaada.
Hem, fungua boneti hapo.
Wewe ni fundi labda au unajaribu kufanya kitu?
Una maji kwenye gari yako?
Yes, nina chupa na maji.
Chozi la mnyonge halina thamani oh. Chozi la mkiwa halithaminiki oh. Chozi la mnyonge halina thamani oh.
Washa gari.
Chozi la mkiwa halithaminiki oh. Kusemwa nasemwa sana na wasikia kipaji na Mola kanijalia.
Kaka, samani kaka.
Kusemwa nasemwa sana na wasikia kuhusu kipaji na Mola kanijalia. Nikipata na kula nao na kumbe ndo wabaya hao, zimekunja na roho zao, wanapendaga wapate wao, mimi nikose. Oh, ae, moyo nanambia nisichoke kungojea, ila moyo nanambia fungu linakaribia, nisichoke.
Kashishe.
Anakuelekea huyu mpuuzi, ataniharibia mahusiano yangu. Akiendelea hivi, I swear namuitia mwizi.
Malaika. Mimi nahisi umeanza kuchanganyikiwa wewe. Sasa nani mtaa huu anaweza akampiga Calvin? Eh? Yaani wewe umesahau kabisa kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa ajui mahusiano yenu.
Nifanyaje? Mimi nifanyaje Maya? Nimeshasema sitaki, sitaki kuwa naye. Ni nini kigumu hapo kuelewa? Yaani huwezi amini nasikia hadi hasira nikisikia harufu yake.
Ndio mkomage kujikuta mafundi.
Maya, nipo serious ujue.
Malaika, mimi nahisi ni kiburi chako tu. Umemsikia mwenyewe Kelvin amekwambia yeye ni kichaa, ni chizi wa mapenzi. Kwa hiyo hata afanye makusudi. Mimi nahisi labda ungempatia muda tu, yeye mwenyewe atachoka, ata move on.
Muda. Muda gani? Sikiza. Kwa hiyo ataendelea kuja hivi hivi, ataendelea kuniganda mpaka atakapojidhihirishia. Ana kichaa. Mimi nachokitaka ajiridhishe huko huko. Mambo ya kuniganda ganda mimi sitaki. Akiendelea hivi mambo yatakuwa makubwa. Subiri uone.
Samahani. Sikuwa na maana kuwa nimepuuzia ushauri wako, lakini nimejikuta na sababu nyingi za kujaribu.
Unajua Kelvin, mimi nakuelewa sana. Yaani nakuelewa mno unachokisema.
Sijui kwa nini nakuwa mjinga kiasi hiki. Ujue Malaika imeshamtoka kabisa sura ya mapenzi, lakini bado nahisi kuna kitu naweza kufanya kuyaokoa ya mahusiano.
Mnyamwezi, wala usijione mjinga. Kwa sababu nikwambie kitu. Hivyo ambavyo wewe ulivyo ndivyo mtu yoyote mwenye upendo wa kweli alivyo. Wewe kinachokusumbua hapo ni mapenzi tu. Yaani hakuna kitu kingine chochote labda naweza nikakiona kwako. Hamna. Ni mapenzi. Kwa namna ambavyo ulivyokuwa unaishi na Malaika, hicho ndo ambacho wewe kinakusumbua.
Nisamehe kama naonekana mdhaifu katika hili, lakini Chichi, hii iko nje ya uwezo wangu kabisa. Nahisi nina kitu naweza nikafanya. Nahisi kitu kipo. Nipe muda kidogo Chichi.
Chini na chimba, natafuta mzizio, najitafutia dawa, zinga kwa elizio, najiona mjinga, Kevi acha utoto, najiona mjinga, wenge kimtindo. Wewe bila kuelewa, najua sio rahisi. Naelewa. Lakini napitia mambo mengi sana na Malaika, na inaumiza kutokana na namna mlivyoishi. Ila kama mwanaume, naomba uniahidi kitu kimoja. Hii vita tutashinda.
Loveness, sasa hapo umeshapona, umevuka red line. Umefanya kitu ambacho hata yeye mwenyewe hakukitegemea. Kiukweli niko proud sana na wewe.
Itanichukua muda gani kukaa sawa Da Stella? Naisikia sauti ndani yangu ikiniambia ujinga.
Wewe usije ukaruhusu hiyo hali. Sawa? Hiyo hali ni ya kawaida, mtu yoyote inaweza ikamtokea. Maana yule mtu mlishafanya vitu vingi, mmeshazoeana, mmekula pamoja, mmelala pamoja, mmecheka. Kwa hiyo hiyo ni hali ya kawaida kwa mtu yoyote yule. Hivyo sitaki kabisa uruhusu shetani akuingie. Usirudi nyuma, Unanielewa?
Lakini nahisi bado nampenda. Moyo wangu umesinyaa na ninajichukia yani. Naona kama nimepoteza kila kitu kwenye maisha yangu. Na siwezi bila Kenny. Nampenda.
Hebu nitazame mdogo wangu, unaweza kuishi bila Kenny? Ndiyo, unaweza. Hebu andaa ratiba zako, uanze maisha mapya. Jaribu kujichanganya na marafiki, toka nenda kaangalie movies, ongea na mimi, nenda hata gym, ili mradi tu maisha yaendelee. Na nikuahidi kwa muda mchache sana utamsahau. Abujubuju. Abuju. Buju.
Nakupenda sana dadangu.
I love you too.
Hodi.
Peter. Ah, Cheli. Unajua sikufikiria kama ungewahi hivi.
Ah, si unajua mimi ni Mnyamwezi. Si unajua tena ahadi za kizungu kama kawaida yangu. Hey.
Nakubali bana.
Haya, niambie kuna nini? Maana simu zimekuwa nyingi. Nikasema niwahi, maana nisije nikakukuta umekufa. Na ukifa kama unavyonijua mimi nawahi hizo bring bring, ndo vitu vyangu hivyo navyovipendaga.
Amna bana. Unajua Cheli, mimi na Loveness tumepishana. Naweza nikasema tumegombana. Lakini safari hii naona imekuwa serious sana. Kama nisipokuwa makini nakula kwangu. So, msaada wangu wa mwisho ni wewe Cheli. Naomba unisaidie kuongea naye. Loveness kwa sasa hivi hapokei simu zangu. Na hapa ninavyoongea na wewe ameniblock. Kuna muda najaribu kutafuta namba nyingine, nikimpigia akijua ni mimi tu anakata na ana block. Cheli, hii mimi inanipagawisha. Inanipagawisha kiukweli. Sitaki kumpoteza, unajua nampenda sana. Mbona habari hii inaonekana ni ngeni kwako? Ina maana hajakwambia chochote?
Haya kwangu mapya kabisa, na mpaka ameamua kunyamaza hivi, basi hahitaji ushauri wa mtu yoyote. So nawaza safari hii sijui utakuwa umemkosea kitu gani Loveness, kiasi kwamba hahitaji kabisa kusikia chochote kutoka kwako.
Da. Cheli, wewe hujui tu ni jinsi gani napagawa yani. Unajua kweli mimi ni mkosefu sana. Lakini sijawahi kupanga kuachana na Loveness. Na hata kama ingetokea basi, nilitamani yeye ndo anikosee, sio mimi.
Hebu niambie Kenny, umemkosea nini Loveness?
Unajua Loveness alimkuta Aisha hapa ndani. Hiyo siku Aisha alikuja kuniambia ni mjamzito ana mimba yangu. Nilishindwa kumfukuza kiukweli. Nilishindwa kabisa. Kitegemea habari kama ile. Kwa hiyo niliona hilo jambo linahitaji busara kidogo. Nimsikilize mpaka nihakikishe anachokisema ni kweli. Sijazungumza naye kitu chochote. Loveness akawa ameingia ndani.
Na baadaye nikaja kujua Aisha ni muongo. Hakuwa na mimba yangu. Alikuja kunichora tu hapa.
Lakini Kenny, wewe si ulishaachana na Aisha? Na ulijiapiza mbele ya Loveness na mimi nikishuhudia. Na ulimwahidi kabisa kwamba hilo halitojirudia tena. Imekuwaje sasa?
Cheli, bila Loveness EP yangu haitoki. Unajua kuna sehemu nyingi sana zinahitaji pesa. Na Loveness ndo alikuwa kila kitu. Yaani Loveness ndo alikuwa anamaliza shida zote.
Aha. Sasa hapo nimekuelewa. Kwa hiyo wewe unataka niongee na Loveness akiwa kama mpenzi wako au meneja wako?
Mimi sina maana hiyo.
Ndiyo. Nia yako ipo wazi kabisa. Upo na Loveness kwa kuwa anapushi kazi zako za mziki. Na kama si hivyo, basi usingekuwa ukirudia makosa yale yale mara kwa mara. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama kweli unamhitaji Loveness, hilo ni jukumu lako kuhakikisha unamrudisha kwako bila msaada wa mtu yoyote. Sijui unanielewa? Hey, kipenzi. It's okay baby. Kila kitu kitakuwa sawa. By the way, niko na habari njema. Natumaini zitakufurahisha.
Ken huyo.
Huyo huyo. Yaani hapo unavyoniona, mguu umetoka kwake, nikaona niunge moja kwa moja huku. Ameniambia kilichotokea. Na mimi nikajifanya kama sijui chochote. Basi amemiminika we. Mwisho wa siku anakuja kufunguka eti mambo yake ya muziki hayawezi kwenda bila wewe.
Ina maana mimi nimekuwa side fella wake. Ana kichaa eh?
Ah, acha bwana.
Mshenzi yule kaka ni mbwa. Amenikosa this time.
Kumekucha, naona atajing'ata leo mpaka akome.
Safi, lakini unajua haukatazi kupenda.
Lakini kamwe usiweke moyo wako rehani kwa mtu asiyekujali. Malalamiko yako juu ya Kenny yalionyesha wazi kwamba yupo kwako kwa benefit tu na sio mapenzi ya kweli. Kwa hiyo kunywa juisi upoze koo, maisha yaendelee babu, au vipi?
Dada yake.
Clock it. Sikujua kama unakuja mwaya, so utatumia glasi yangu.
Wala hata usijali dada.
Feel free.
Hata hivyo, safari hii umejua kumweza Kenny. Yaani anatapatapa balaa.
Achana naye bana. Unajua nimejisikia vizuri sana ulivyokuja. Nimepata faraja ujui tu.
Mimi tena, hebu tulizana hapo nikujali. Kwanza twende swimming.
Unapenda maji kama chura.
Twende bwana. Ah. Kwanza.
Oya, baiskeli iko wapi? Usitake kuniambia leo umeacha baiskeli Mang'ati wewe. Maana wewe na baiskeli na wewe.
Unajua mimi nilikuwa nakuhesabia tu. Kama sio wiki moja ijayo au baada ya mwezi mmoja, ulikuwa unatoka busha. Ulikuwa unatoka mzigo.
Ha? Unamaanisha kishipa, kidude, kidubwana. Hilo haliwezekani. Wewe! Unajua leo nimeona nitoke hivi hivi kidogo, kutana na watoto nini, nimeshine kwa sababu kwa na baskeli na chafua chafua nguo, kutana na watoto mtaani.
Wewe sio poa mwanangu. Lakini mbona kama tumewahi sana?
Kwa mimi ninavyoona huu ndo muda mzuri wa kutaradadi.
Basi tuondoke. Kidude kwanza kikuvimbe kidogo.
Haiwezekani.
Jamani starehe ya Sara. Oh, jamani starehe ya Sara.
Miguu, vichwa. Alafu kwa sababu wewe mwenyewe upendagi vichwa.
Mimi napenda utumbo.
Sasa ndio nakwambia utumbo wa leo wa yule mama sio mchezo. Vile vitumbo vyake kidogo kidogo kabisa, vitomati kwa mbali, vipilipili, utaenjoy baba.
Sisi tumefanya nini?
Nini unataka kwenda wapi?
Yule jamaa yule. Yule jamaa yule ndio anayesababisha mimi mahusiano yangu yanaharibika. Malaika nitaki mimi kwa sababu ya yule jamaa.
Wewe mahusiano yako na Malaika yalishavunjika kitambo sana. Na Malaika kuhitaji hata ukienda pale hakuna utakachosaidia chochote babangu.
Nataka aende hata akajue ni jinsi gani ninavyoumia yani. Ajue hilo tu.
Hebu mtulia bwana. Uumie nini? Sasa unahisi ukienda pale utasaidia nini? Au labda yule baba atakuachia Malaika aje kwako, eh? Ndio unachofikiria hicho. Hakuna kitakachotokea, nyinyi mmeshamalizana. Hebu tulia.
Sio kweli bana ni. Sio kweli huu unyonge mwanangu anamchukuaje mimi naona bana.
Wewe nisikize. Wewe nitakupiga kichwa.
Wewe tete mniachie. Mniachie mwanangu. Niachie bana.
Nitakupiga kichwa. Nakwambiaje nitakung'ata sasa hivi, hebu tulia.
Tete niachie.
Wewe.
Niachie.
Nitajaza watu hapa nakwambia. Wewe.
Mm. Oh, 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 oh. Mm, mm. Samaki machozi yangu baharini, mangapi nimeyafukia chini. Bahati nimepoteza sijawini, nafasi nimetubu muumini, nimeamini kwamba ng'ombe masikini hazai. Nimeamini kwamba mimi nawe bye bye. Ah, nimeamini kwamba ng'ombe masikini hazai. Nimeamini kwamba mimi nawe bye bye. Ah, ai, moyo wangu ah, ah, ai. Te amo. Ah, oh, Despacito. Mm. Hey, malebo, lebo. Hey, malebo, lebo.
Samani. Hivi wewe uko shua na Malaika?
Kwa jinsi ninavyompenda Malaika ni maamuzi ya kuvunja sheria zote za vikao vya wanaume.
Huyu ni nani mwenye mamlaka ya kuvaa t-shirt niliyokununulia kwa pesa yangu mwenyewe? Ni nani huyu?
Nikiulizwa nini nimependa leo, nitasema kiuno. We kaka una mauno.
Hey.
Siku zote nilizomuona Kelvin kwenye maisha yako, alikuja kukuambia na kukuonyesha jinsi gani anakupenda.
Here we go again.
Nataka ukamshow kama ilivyokuwa nyama kwa nyama, basi leo macho kwa macho. Wewe ni jasiri kiasi gani?